Mtume alimwekea Sayyidina Hassan ibn Thabit mimbari haswa, akawa kila leo asimama akimtetea Bwana Mtume Muhammad, mpaka wakati mmoja Sayyidina Umar yopita akamtolea macho, ambaye bwana usinitolee macho bwana, mimi nilikuwa nikiimba hapa wa fihi man huwa khairun mink, ilikuwa nikiimba hapa na hapa kulikuwa na mtu bora kukuliko wewe. E Abu Huraira, wakumbuka Mtume Muhammad akinambia qul ya Hassan, Allahumma, e Mola, mtilie Hassan biruhi alqudus, yani mtilie Hassan nguvu kwa malaika Jibril alayhi salam. Sayyidina Bilal bin Rabah al-Habashi akatufundisha kwamba si lazima Kiarabu, hata kwa lugha nyingine pia mwaweza mkamsifu Mtume. Na yeye akamsifu Mtume Muhammad mbele ya Bwana Mtume Muhammad kwa lugha yake. Arahbara kankara kara kari mandara, arahbara kankara kara kari mandara. Sayyidina Hassan akazibadilisha kwa Kiarabu akisema, ya Rasulullah, Bilal asema idha kanat almakarimu fi afaqina dhukirat fa innama bika fina yudhrabu almathalu. Mahabasha wakasema kwamba nyimbo zimeimbwa, twari limepigwa, lakini kucheza bado watu hawajacheza. Wao wakamiminika katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Yani isije kawa kile kisa cha amechukua boli akampelekea yule, la, hatuko huko. Yani Sayyidina Bilal watu wake wa Habasha walipoona kwamba Mtume ameimbiwa, baada ya kwamba ameimbiwa twari amepigiwa, lakini kuchezewa hajachezewa, wakamiminika katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, wakawa wao waruka na mafumo yao na kwa miguu mmoja na kwa kusimama, wakisema Muhammadun abdun salih, Muhammadun abdun salih, Muhammad ni mja mwema. Mungu ampate shifa mzee wetu sahibul maqam Said Hussein Badawi akisema tukicheza si ajabu wamecheza mahabasha, msikiti wa Habibu huterema na kushasha. Ulama wetu wa tasawuf wanaoishughulikia nguzo ya tatu katika nguzo nne za dini, al-Islam, al-Iman, al-Ihsan. Nguzo ya dini ya tatu al-Ihsan, ulama wa tasawuf wakayatizama yote haya ambayo yamefanywa na masahaba wao, wakayachukua wakayaweka sehemu moja. Wakasema masahaba walimwimbia Mtume, sisi tutaimba kumwimbia Mtume. Masahaba walimpigia twari Mtume, sisi tutampigia twari Mtume. Masahaba walisimama kwa ajili ya Mtume, na sisi tutasimama kwa ajili ya Mtume. Masahaba walicheza kwa ajili ya Mtume, na sisi tutacheza kwa ajili ya Mtume sehemu moja.